Hey, mambo vipi? Siku ya leo nitakwenda kuonyesha kwa haraka haraka jinsi ya kuretouch picha, lakini katika njia ambayo ni rahisi na ya haraka kwa wale, especially kwa wale ambao labda ndo wanaanza. Lakini njia hii sio kwamba ni njia sahihi kabisa ya kufanya, ila nafikiri ni njia ambayo mimi binafsi niligundua tu katika ile kujaribu kujua njia tofauti tofauti za kuretouch. So nika cheat around na kugundua kwamba njia pia ilikuwa inanipa matokeo mazuri. Lakini kuna vitu vya msingi sana kuzingatia kabla hujaweza kuitumia njia hii. Na sio vingi sana, ila ni kimoja nafikiri kikubwa sana, kwamba uweze kutumia mixer brush tool. Tool hii hapa ya brush. Mixer brush tool. So ukiwa na uwezo wa kuitumia hii vizuri, ndivyo jinsi ambavyo njia hii ya kufanya frequency separation itakuwa rahisi zaidi. Ukisha click tu hii mixer brush tool, so tunaanza. Kikubwa sana ambacho unatakiwa kuangalia ni setting yake yenyewe ya mixer brush tool ambayo unaipata kwenye hii bar hapa juu. Ukiangalia kwa umakini utaona weight na percentage yake. Mimi huwa naweka 1, load naacha 75, mix 90, flow huwa naweka 100. Lakini kama ndo unaanza ku practice ni vizuri ukianza na flow ya chini and then ukizoea unaongeza. So currently iko kwenye muonekano huu. Lakini kitu kingine lazima hapa uhakikishe umeweka clean brush, kwa hiyo itaonyesha hizi draft draft. Hapo kwenye hizi brush mbili, click hii moja hapa iwe off and then ndo uweze kuanza. Lakini pia chagua brush ambayo ni very soft, usichague ambayo ni ina harsh au ni hard kwenye edges. So soft round ni nzuri kuliko hard round. Hard round haitakupa matokeo mazuri unataka. So soft round ni makini zaidi. Kwa hiyo ninachokifanya nikishakuwa na nimeshafungua image yangu, nimeshachagua mixer brush na duplicate layer zangu kwa kutumia Command J kama unatumia Mac au Control J kama unatumia PC. Kwa kwenye layer hapo unaona image zetu zimekuwa mbili. Na funga ile image ya juu kabisa, nafungua image ya chini ambayo hii image ya chini ndo ya low frequency, ambapo hapa tuna deal na tones. So tunaweka LF kuitambulisha kwamba ni low frequency, and then hii ya juu itakuwa ni ya high frequency ambayo itakuwa ina deal na details. Yeah. So na switch off ya high frequency na acha ya low frequency ambayo ina deal na skin tones au tones. And then na mix brush yangu hapa nitaiweka kwenye size ninayotaka kutokana na pale ninapotaka kubrush. Unaweza uka zoom in labda sababu naanzia usoni and then nikaanza kubrush. Sema hii ni hii kwa sababu nafanya quick tip ya jinsi ya ku tumia hii tool. Ukumbuke pia kama utakuwa subject yako ulivyompiga picha labda ana pimples zile au ana makovu afu yanatakiwa yaondoke, inabidi yaondoe kwanza. Kwenye tutorial yangu iliyopita ya frequency separation nimeonyesha hiyo. So hapa nataka tunionyeshe njia rahisi ya haraka ya kutumia mixing brush tool. So I'll just brush kwenye skin yake, huku napunguza na kuongeza size ya brush depending na area ambayo naibrush. Kama hivi. Hakikisha unapokuwa una brush, una brush the same way kama ambavyo makeup artist anakuwa anafanya wakati anaweka makeup. Kwa hiyo ifuate jinsi skin ya subject ilivyo. So quickly kama hivi. Sehemu zote za skin ambazo hazina sharp edge nazipitisha brush au mixer brush, and then nitaiweka labda full, chagua.
Then I'll brush over her shoulders. Miguuni pia. And then unakumaliza. So far ukimaliza, lakini ukiangalia vizuri unagundua kwamba skin yake sasa iko kama plastic. So what we need ni layer yenye details. So naifungua, naenda hapa kwenye option ya kublend, nachagua linear light, and then kisha chagua linear light, naenda kwenye filter, other, nachagua high pass. So as soon as ukichagua high pass utagundua mfano radius hapa nikiongeza, unaona picha inakuwa sharp, nikipunguza picha inakuwa less sharp. So unaweza ukakadiria, okay, mimi nataka iwe na skin details kwa kiasi gani ili niweze kupata skin details, but at the same time picha inakuwa inaongezeka sharpness. So naweza kusema labda 5 ili uweze kuziona kabisa matokeo yake kama unavyoona hapo. And then okay, so if ukizoom, ukiangalia kwa karibu picha yako sasa hivi ikiwa na layer ambayo ilikuwa ina details, ukiifunga, hii ni ile ya mwanzo, hii ni ya sasa hivi ambayo ina details. So kwa hizi image ambazo ni mara nyingi inafanya kazi vizuri sana kwenye image ambazo ni za full. Image za karibu si shauri sana, unaweza kutumia ile njia nyingine ya frequency separation. So this is the fastest way ya kupata skin details, lakini pamoja na kufanya frequency separation na ku even out hizi skin tones ili ziweze kubalance na kuendana sawa. So baada ya hapo unaweza kufanya color grading, unaweza kufanya dodge and burn, and then utaanza na dodge and burn and then color grading, whatever the case, lakini utaangalia ni wapi unapata matokeo ambayo mazuri unayapata wewe mwenyewe. So it's mostly up to you. Ila baada ya hapo mimi nilishafanya color grading kwenye picha hii huko kwenye camera raw, sina, so sitofanya tena. Labda ningeamua hapa ningefanya dodge and burn. Ila baada ya kufanya hiyo frequency separation yako ambayo ndio the easiest way ambayo nimeonyesha, image yako inakuwa imekamilika tayari kwa kusave na kuweza kuupload whether ni Instagram au kwenye website yako au kuishare kwa client, lakini you still see kwamba una details na vitu kama hivyo, haionekani kama ni plastic edited. So till next time, ciao.